Mwanangu, kweli ng'ombe maskini azai, nimechoka na digrii yangu imetafuta kazi huko nimekosa.
Sasa unataka kazi gani wewe? Kibarua si unacho tayari?
Kibarua?
Eh, kibarua hicho hapo.
Kweli eh?
Mwanangu, hivi kiziwi naye waga nasikia baridi?
Achana na kiziwi. Hivi nyie mnaweza mkampenda demu mpaka kipofu akaona wivu?
Kipofu naye na maono.
Hivi ukipiga nguo pasi inafika golini?
Mambo ya mpanzu hayo. Alafu wanasema upepo unawasha, unaweza ukawashia TV.
TV. Hivi mnaonaje hili swala la mwanga kutumia nguvu za giza?
Hivi Hadija alikopa shilingi ngapi?
Hivi Mungu akipanga anatoaga na udalali hao. Huko tusifike. Kweli tusifike huko. Hivi hapa da, kati ya chupi na samaki kipi kinavuliwa sana?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Utafuteni hela sana. Wewe ukipata hela utafanya nini?
Napanunua pale Mbagala rangi tatu, afu nazifuta zile rangi tatu zote na paka nyeusi.
Hiyo mbona kawaida. Mimi nikiwa na hela kila jino na mswaki wake ni humo tu.
Nyi jamaa mna matumizi mabaya sana ya hela. Mimi sasa nikipata pesa ndo nifumbwe kila hatua na kiatu chake. Huku Nike, huku Dior,
huku Jordani, huku Air Force.
Nyie kweli bangi.
Ayo, it's me bin underscore that Yusuf 23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama hivyo, lakini hiyo ni backup account yangu, official account yangu unaweza kunipata kama Aisanofa underscore 23, yani AYSANOFA. Sasa bwana, jambo ambalo nililokuwa nalo mezani leo hii ni jambo ambalo linamuhusu director namba moja, director mkubwa hapa nchini. Hapa nikiongea hivyo tu, I know directly wale wazee wa music wanaopenda sana music direct washamjua ni director gani ambaye ni Hanscana. Lakini kabla ya kuendelea na kuongelea jambo lake, situation yake ambayo ameipost katika Insta story yake, kwanza unachotakiwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu, maana ukilike, ukicomment, ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa let's go, let's continue na Hanscana. Sasa Hanscana ameweza kuposti situation nzima baada ya mashabiki walio wengi wameweza kuja juu na comment kama nilivyoweka hapo mwanzoni hiyo video ya kichekesho ya Hanscana akiwa na fanya comedy. Sasa walio wengi wamemjia juu na kumwambia da bro, unaweza ukarudi, na wengine wakidhania kwamba ndo kasha fail, ndo hivyo kila kitu na nini. Yani kila mtu amekuwa akimdefine yeye Hanscana kutokana na ametoka katika ile game ya music na sasa hivi yuko katika game ya kivyake, yani yuko ana deal na Keka App ambayo ina deal na masuala ya betting, lakini pia ndo ameanza kuonekana katika baadhi ya vichekesho kama hivyo, amekuwa akifanya comedy, lakini walio wengi wakawa na wanadhani kwamba ndo tayari kasha fail. Sasa bwana, majibu, let's hear kwanza majibu ya Hanscana kutokana na situation hiyo ya mashabiki walio wengi kuweza kumdefine kwa design yake, japokuwa yeye mwenyewe ameamua kuongea ukweli na hii situation nzima baada ya kuona sasa imekuwa kero, kwa sababu kwa mujibu wake mwenyewe amesema kwamba sio Instagram tu, mpaka kule TikTok amekuwa akiposti na wengine wakimjaji, da maskini alikuwa director namba moja hivi na hivi, lakini sasa hivi tunamwona kwenye masuala mazima ya comedy na kubeti. So let's hear him kwanza, tumsikilize mwenyewe kwanza anachokiongea, then after that tutarudi kuelekezana.
Umeona comment kama hiyo? Ase zimekuwa nyingi sana. Na ziko DM, na watu wananitumia DM, kuna watu wananipigia simu, kuna watu wananitumia email, like wanahisi Hanscana imekuwaje, what's wrong with you? Mbona bro, listen, nothing wrong with me. It's just nimeamua tu kupumzika kushoot music video. Nimefanya music video muda mwingi sana, zaidi ya miaka 13 mimi na shoot music video. Na najua mnapenda video zangu, mnanipenda mimi as a music director, lakini tu niwatoe hofu ndugu zanguni. Mimi I'm good. I'm good. Yani I'm good in this side ambayo nipo. Yani nimejaribu tu kuexplore dunia nyingine ambayo maybe kwenu ni surprise, lakini watu ambao walikuwa karibu na mimi they know me well. Nawaambieni tu I'm good kuanzia mentally, financially, huko ndo usiseme kabisa. I'm good, na enjoy, nafurahia. Nafurahi, yani usihisi labda niko sehemu wrong au kuna something bad kimeniattack. Hapana, I'm good, I'm good. Kwa mtu vile anavyoona Hanscana anafanya vituko mtandaoni, anaanza kuhisi labda Brother anapitia wakati mgumu kwenye afya ya akili, labda anakuwa na kitu fulani kiko sawa economy, oh, kuna kitu tukibaki kinaendelea kwenye maisha yake, ama labda industry sijui imempiga chini, yani sijui mtu anakuwa, of course naelewa hayo mawazo yanatokea ni kwa sababu mnanipenda. Na ndio maana mnakuja hapa mna comment kama hivi, mnani DM kuhusiana na hivi, Hanscana back on game, shoot it again music video. Lakini mimi nimeamua mwenyewe kuretire kushoot music video. Nimeshoot zaidi ya miaka 13, ni mingi sana, mingi. Yani nimehudumia industry enough. Nimeshoot zaidi ya music video 800, more than 800 music video. So nimechoka, yani I'm tired, yani nimechoka. So sasa hivi nataka tu ni enjoy, yani hivi unavyoona nafanya hivi hivi unaona kama ni vituko. Mimi ndo na enjoy na furahi, yani na refresh. Kwa rekodi ambayo nimezifanya mimi kwenye music video hapa Tanzania, wa kuzifikia labda ni Adam Juma, labda Adam Juma peke yake ndo anaweza akazikompete akazibata hizo rekodi. Lakini kwa hawa ambao wapo sasa hivi wana run, itawachukua miaka kufikia hizo rekodi ambazo mimi nimeziweka. Sijui umenielewa? Yani mimi ni director mnoma kwenye era yangu, yani haijawahi tokea. Ndio maana hata watu ninavyokuwa sifanyi, mnakuwa mnasema Hanscana fanya fanya, why umeacha na nini hivyo. Naelewa ni upendo wenu kwangu, mnanipenda, lakini mimi nimeamua kuquit, yani nimeamua tu kuretire. So msiofu kuhusiana na mimi, narudia kauli kwa mara nyingine, mimi I'm good, yani niko sawa kinoma kinoma, na hata pia industry iko sawa. Hao ambao wanafanya music video sasa hivi na wenyewe ni wanoma, ni wakali, yani wana push game to the hard. So nawapenda na ni wanao pia ni wanoma, lakini tu mimi nimeacha. Nyie enjoy tu hizi music video ambazo zinafanya na madirector wengine. Madirector wengine ni wanoma, yani ambao wako sasa hivi hawa kina Folex, sijui Yoma, ni madirector wanoma wakali, yani madirector wanoma, yani wanapambania industry ifike sehemu as well mimi nilivyopambania pia ifike sehemu mpaka hapo ambapo nimeiachia kwao. So wasupportini hao, ehe, pendeni video zao kama vivyo kama mnapenda za kwangu. Ni so hiyo love ambayo mimi kwa mnanipatia, wapatieni hao ambao wanafanya sasa hivi hizo music video, umenielewa? Wapeni hiyo value ambayo mlikuwa mnanipatia mimi, tena hata wapeni na zaidi, wa motivateni sababu wanapambana kushoot ma video makali, si ndio? Na video zao ni kali sana, kali hata kushinda hata za kwangu ambazo mimi nilikuwa nazifanya, si ndio? So wasupportini hao madirector sasa hivi, wapeni moyo azinyevo kwa mnanipatia mimi na motivation na vitu kama hivyo, lakini msiofu kuhusiana na mimi. Mimi niko sawa huko kwenye kushuti, endapo nikitaka kushuti nitashuti, lakini kwa sasa hivi hapana. Kuna content moja ya betting nilishuti na hawa washikaji wa Stop Engineer, nikaa nimeipost TikTok, jamaa akaenda akacomment. Kuna mtu mmoja alicomment pale chini, ah, maskini maisha haya, huyu jamaa alikuwa director namba 1 nchini, ona sasa hivi maskini ya Mungu yupo yupo tu. Yani jamani, alikuwa ananionea huruma yani, so I was feeling him like anaona da nimepotea kweli. So nilisoma ile comment in a way nikasema da, Mwenyezi Mungu, what if kweli mchizi anacho comment ndo ingekuwa ni kweli, yani kwamba nilikuwa top director sasa hivi sina mia, nimefulia hivi, ingekuwaje yani? Yani da I say, endapo ingekuwa kweli kile mchizi ambacho amecomment, da ningeumia sana, ingekuwa ameniharibu sana kisaikolojia, kimind. So lakini tu niwahakikishieni wadau, mimi niko sawa. Yani mimi, yani naongea sentensi mara ya 100, mimi niko sawa.
Kama ulivyoweza kumsikia ni kwamba yeye kwa upande wake yeye haja fail, maana walio wengi wamekuwa wakimdescribe hivyo akizani kwamba ndo kasha fail, kashashuka, yani kasha downgrade, maisha yasha mpiga. So kwa upande fulani mimi naweza nikaungana naye yeye. Kwa sababu gani? Unaweza ukaona kwanza, kabla ya kuweza kucomment kitu kama hicho kwa mtu, lazima kwanza ujiulize swali kwanza. Mtu ameweza kuweka stake ya milioni 2, yani ametia milioni 2 katika betting ili aweze kupata kiasi kadhaa, yani hajatia jero, hajatia buku, ameweza kutia zaidi ya milioni 2 au milioni 3 au milioni 5 ameweza kutia kwa ajili ya kubeti ili apate faida fulani. Na hapo kuna mawili, aidha kuna kula au kuna kuliwa hiyo pesa. So unaweza ukaona kwamba mtu mpaka kuweka milioni 2, milioni 5, huyo mtu sio kwamba ana kipato cha kawaida, still yupo katika level zake zile zile. That's why anaweza kuweka kiasi hicho. Labda angekuwa anaweza kuweka kiasi cha 10,000, 20,000, 5,000, 500, 1000, ndio unaweza ukamdescribe kwa design hiyo. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikaona kwamba Hanscana bado ni yule yule, japokuwa pia amesisitiza kwamba najua walio wengi kwamba wameweza wakiongelea masuala hayo kwa sababu wanadhani kwamba mimi nime downgrade na najua wananitakia mema na wananikubali, na still nawaomba mimi nitabaki kuwa namba moja, director namba moja, au wengine watabaki kuwa madirector namba mbili, namba tatu na kuendelea. Lakini licha ya hivyo pia ameomba watu kama walivyokuwa wakimsupport yeye, anaomba wawasapoti madirector wengine ambao wanachipukia katika swala zima la kimuziki. Amewataja baadhi yao ambao sina haja tena ya mimi kuwa mention, lakini swala zima ni kuwaelekeza watu kwamba yeye maisha yake yako fresh na hajaharibika, maisha yake yako good kabisa. Hanscana ni yule yule Hanscana ambaye ameshuti zaidi ya video 800 ni yule yule, sema tu ameamua kubadilisha maisha, ameamua kutoka kwenye kudirect video za music na ameamua kuingia katika masuala mazima ya Keka App na kubeti na masuala mengine. So jambo la msingi pia ameweza kudefine, ameweza kufafanua kwamba zile comedy anafanya kwa sababu ya kutangaza Keka App ni moja kati ya things ambazo zinamsaidia kuweza kuipeleka mbali Keka App, because we know yeye ni moja kati ya wamiliki wa Keka App. So kwa upande fulani ameamua kuwaelezea watu sio kwamba maisha yake yameshuka, ameamua kufanya kile kitu. No, maisha yake bado yako vile vile, level ipo pale pale, level ambayo anajulikana iko vile vile, so watu wasiweze kumdescribe kama hivyo wanavyo mdescribe. We know that katika maisha ukiweza kubadilisha upepo, ukiweza kutoka kwenye upepo mmoja ukaamua kwenda kwenye upepo mwingine, watu lazima tu, kila mtu atakuwa ana design, I mean ana imagination yake kwenye akili yake. So kwa upande fulani ameongea kihekima zaidi, hakutaka kumsema mtu kwamba na nini nini na nini ile kwa kufoka. Ameamua kuelekeza kidesign fulani, ameamua kuwaelekeza watu kuwa I'm still Hanscana yule yule ambaye najulikana, so nitabaki kuwa vile vile. So ninachowaomba muendelee kuniombea. Lakini pia ameweza kuongelea swala zima la kuwa amewaza sana kwamba huenda, je, kama ingekuwa ndo kama ame down drop hivyo ameshuka hivyo, je, ingekuwaje katika maisha yake? So amemwomba Mungu wake kuwa aendelee kuwa kwenye level za juu. As always, it's me Bin underscore Yusuf. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. See you until the next time.